Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wanatemwa na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa na wengine tayari wameshakamilisha usajili wa kujiunga na miamba hii ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe malengo ya klabu ya soka ya Yanga kwa msimu mpya 2023 2024 ni kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitetea lile kombe la ligi kuu Tanzania bara na kuweza kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hatua ya makundi. Kwa hiyo hili ya yote kuweza kufanikishwa, basi Yanga wanahitaji kufanya usajili makini, usajili wa wachezaji ambao wataweza kuifanya Yanga kuwa bora katika hizo nyanja ambazo tumeweza kukuambia hapo awali. Kwa hiyo Yanga wanaboresha kikosi chao bila kusahau benchi la ufundi, kwa sababu kwa sasa kocha hawana Yanga, wameweza kuachana na Mohamed Nasreddine El Nabi. Kwa hiyo ni lazima Yanga waweze kutafuta kocha mwingine mpya ambaye ataweza kuifanya Yanga bora na kukisuka kikosi bora, kikosi cha wachezaji ambao wataweza kuifanya Yanga kuwa bora na supabu katika bara hili la Afrika. Kabla ya kwenda kuwafahamu wachezaji ambao Yanga wameweza kuwatema na wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwasajili, basi kama unaipenda Yanga, embu bonyeza like katika video hii, na kama ni mshabiki kindakindaki unayefuatilia Yanga, embu comment hapo chini wewe ni mshabiki wa Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi katika bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo tunaomba utuambie hapo eneo la comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga mpaka sasa wameweza kuwatema. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imeweza kumtema ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ni mzao ambaye Yanga wameweza kuachana naye, lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga inakwenda kumtema ni David Bryson, bila kumsahau Eric Johora. Mchezaji mwingine ambaye Yanga inakwenda kumwacha ni Crispin Ngushi, ambapo mchezaji huyu anakwenda kuachwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa orodha ya wachezaji wa kizawa mwingine ambaye Yanga imemuuza basi ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo mchezaji huyu ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Azam Football Club yenye maskani pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Chamazi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazao ambao Yanga watakwenda kuwakosa mwishoni mwa msimu ama katika msimu mpya 2023 2024. Turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Yanga wameweza kuwatema mpaka sasa. Mchezaji ambaye Yanga ameweza kumtema ni Tuisila Kisinda, raia wa Kongo, Super Bernard Morrison, raia wa Ghana. Za ndani kabisa mchezaji mwingine ni mchezaji Mamadou Doumbia, huu ni beki wa katikati kutokea Mali, Yanga Sports Club inakwenda kumtema. Lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ni Lazarus Kambole ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo katika klabu ya soka ya Zesco ya kule Zambia, lakini Yanga wamepanga kumwacha ama kumuuza katika klabu hiyo. Lakini tukirudi katika orodha ya wachezaji ambao Yanga wanahusishwa kwenda kuwauza na wengine kuwaacha, basi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga kupitia rais wao Engineer Said ameweza kuthibitisha kwamba Yanga wakipokea fedha nyingi basi watamuuza mchezaji huyu, kuwako tayari kumuuza. Za ndani kabisa Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini imeonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu mwamba Fiston Kalala Mayele. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameuandikia uongozi wa Yanga barua ya kutaka kuvunja mkataba, bila kumsahau Jumaa Shabani Soda ya Bemba naye pia ameuandikia uongozi wa Yanga barua Ya kutaka kuvunja mkataba na Joyce Lomalisa Mutambala. Hawa wote wameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini za ndani kabisa, Jesus Ducapel Moloko amemaliza mkataba, lakini Yanga bado wanajiuliza, je, wamuongezee mkataba mchezaji huyu ama wamwache, kwa sababu tayari wameshaachana na Bernard Morrison na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo uwezekano wa Jesus Ducapel Moloko kusalia ni mkubwa kuliko ule wa kuondoka. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga mwishoni mwa msimu huu na kuelekea mwanzoni mwa msimu mpya basi watakwenda kuwakosa wachezaji hao tuliokuambia hapo katika orodha. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, je, Yanga wamuuze Mayele na kuchukua hizo fedha ambazo Kaizer Chiefs wako tayari kuzitoa zaidi ya bilioni 2? Hebu nenda eneo la comments ka comment, je, Yanga wamuuze Mayele ama wamuache? Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga wameweza kukamilisha usajili wao. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Nickson Kibabage. Nickson Kibabage ni mchezaji anayecheza klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya David Charles Bryson ambaye kwa upande mwingine Yanga imemalizana naye mkataba. Kwa hiyo Kibabage za ndani kabisa, mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza winga na kucheza fullback namba 3. Kwa hiyo anakwenda kusaidiana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Kibwana Shomari ambaye mara kadhaa amekuwa akitumika kama fullback nambari 3. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Yusufu Kagoma. Huu ni kiungo wa kukata na shoka, ambapo kiungo huyu anatokea klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezaji huyu tunaona anakwenda kuchukua nafasi ya Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Lakini Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa kiungo kutokea katika nchi ya DR Congo Fabrice Ngoma, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la Yanga Sports Club. Mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Yani Kibangala ambaye ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga wameweza kukubali kumwachia Bangala kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu Fabrice Ngoma, ambapo ifahamike Fabrice Ngoma aliweza kuonekana katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu amehudumu katika vilabu kama vya Raja Casablanca nchini Morocco na alikuwa katika klabu ya soka Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, lakini kutokana na machafuko ya hali ya hewa yanayoendelea kule Sudani, mchezaji huyu aliomba kuvunja mkataba na kwa ajili ya kujiunga na Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga ameweza kukamilisha usajili wake ni winga machachari kutokea katika nchi ya Kongo, Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi, Yanga wanaamini kwamba mchezaji huyu atakwenda kuwa mrithi sahihi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo ikumbukwe Philippe Kinzumbi amefanya mambo makubwa katika kikosi cha TP Mazembe katika kombe la shirikisho wakati walipokutana na Yanga. Mchezaji huyu ana kasi, ana nguvu, ana skills na ameomba kuondoka katika klabu ya TP Mazembe kwa kile kinachodaiwa kwamba amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Philippe Kinzumbi kutambulishwa katika kikosi cha Yanga. Lakini Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutokea Afrika ya Kusini, Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, akiibuka mfungaji namba 2 akifunga magoli 6, huku Mayele akiibuka kinara akifunga goli 7. Ranga Chivaviro timu yake Marumo Gallants imeshuka daraja na ameweza kuonekana katika jiji la Dar es Salaam. Za ndani kabisa ni kwamba amesaini mkataba wa kuitumikia Young Africa ama Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na mchezaji huyu Ranga Chivaviro, Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya DR Congo. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Tuisila Kisinda. Za ndani kabisa ni swala la muda kwa Makabi Lilepo kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Yanga wapo katika mazungumzo na kiungo raia wa Brazili Bruno Gomes Barroso, ambapo kiungo huyu Yanga wanaamini kwamba atakwenda kuwa mrithi sahihi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani Soda Bemba ambaye ameomba kuondoka Yanga. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumtumia Kibwana Shomari kama fullback namba 2, huku nafasi yake akisajiliwa Bruno Gomes Barroso, ambapo Barroso tunamfahamu miongoni mwa viungo ambao watakwenda kuongeza nguvu katika eneo la maviungo wa Yanga Sports Club. Ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na kuweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka ligi kuu Tanzania bara. Lakini Yanga Sports Club kwa sasa wapo katika mazungumzo na winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast, Kramo Aubin, miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, Ana nguvu na anatumia mguu wa kushoto. Yanga wakiamini kwamba wakimpata mchezaji huyu basi atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Yanga baadhi yao wamekamilisha usajili huku wengine wakiwa katika mazungumzo. Nenda eneo la comments ka comment kwa usajili huu wa Yanga waliofanya. Je, kuelekea msimu ujao Yanga hii unaiona itafika wapi kimataifa? Je,